Zimebaki siku 18 kufika mwisho wa kutumia laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa kutumia namba za kitambulisho cha taifa na kuthibitishwa kwa alama za vidole. Baadhi ya wananchi wameomba huduma za NIDA kushushwa hadi ngazi ya kata badala ya ilivyo sasa kuwa ni lazima uende wilayani. Godfrey Monyo anaripoti.
Kwa hiyo swala la msingi, serikali, kwa ushauri wangu niliomba zoezi la usajili wa vitambulisho vya NIDA lishuke chini kwenye kila kata, lije kwenye ngazi ya kata.
Zoezi ni zuri, lakini bado kipengele upande mwingine. Binafsi hata mimi mwenyewe kwanza, mimi kitambulisho chenyewe sina. Sina chakula wala cha hicho cha NIDA sina.
Wakati wananchi hao wakisema hayo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Mhandisi James Kilaba amesisitiza kuwa ni lazima kila mtu ajisajili ili mawasiliano yawe salama.
Ni kwamba wenye laini zao za simu leo ambao pia tayari wana namba za vitambulisho wasajili laini zao mapema, maana hakuna sababu tena. Umekuwa nayo laini hiyo, una namba ya kitambulisho, hauna sababu tena ya kutosajili kwa wakati.
Baadhi ya maeneo ambayo zoezi la usajili linafanyika hasa katika vibanda vya kusajili, wamebainisha baadhi ya changamoto wanazokutana nazo ikiwemo mtandao wa NIDA kuwa chini.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Unaweza ukasajili, ukishafikia kuweka alama kidole ambayo kuna tatizo la kiufundi, jaribu tena baadaye mpaka kesho hiyo.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dr. Arnold Kaule amewataka wananchi kutambua kuwa ili laini isajiliwe lazima wajisajili NIDA.
Sajili NIDA. Baada ya kujisajili unapata namba yako ya utambulisho, na namba yako ya utambulisho ndio kuwezesha wewe kusajili laini yako ya simu kwa kutumia alama za vidole, au na kama huna alama za vidole au kuna matatizo mengine kuhusu mikono, basi utaratibu mwingine ambao unatumika, unaweza kufanya hivyo, lakini pindi tu utakapokuwa umejisajili katika Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Hiki ni moja kati ya vibanda ambavyo vinatumika kwa ajili ya kusajili laini za simu. Lakini kwa maelezo ya mtoa huduma katika eneo hili, anasema moja ya sababu ni mtandao kuwa chini wa NIDA, lakini pia watu kutokuwa na vitambulisho vya NIDA. Nikiripoti kutoka Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante sana Godfrey Monyo kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kwa sasa tunaungana na mwenzangu Juma Kapalatu katika studio yetu namba 1 ambapo atazungumza na meneja mawasiliano mamlaka ya vitambulisho vya taifa Thomas William. Juma Kapalatu, karibu.
Asante sana Juliet Robert. Bwana William, NIDA inakwamisha usajili wa simu, line za simu, mnafanya nini ili kuondoa dosari hii ambayo imetapakaa sasa?
Tuseme kwamba NIDA haikwamishi zoezi hili kwa sababu kimsingi ili uweze kusajili laini yako ya simu kwa alama za vidole ni lazima uwe na namba ya kitambulisho cha taifa au uwe na kitambulisho cha taifa chenyewe. Na ukiangalia mpaka hivi sasa kuna zaidi ya namba za utambulisho wa taifa ambayo wengi wanaita namba za NIDA zaidi ya milioni 8, ni kama milioni 8,200,000 na kama na 55 ambazo zimezalishwa na hazijatumika kwenye usajili wa laini za simu. Kwa hiyo ukisema kwamba NIDA inakwamisha, si kweli kwamba kuna ukwamishaji wa namna hiyo. Labda ambacho naweza kusema ni kwamba huenda baadhi ya wananchi hawajajitokeza kwenda kujisajili, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kampuni za simu na FSDT, tumekuwa na nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba huduma hii tunaisogeza kwa wananchi kwenye ngazi za kata ambako tumekwisha gawa namba za utambulisho ili kampuni za simu ambazo zinafanya usajili wa laini kwa kutumia alama za vidole zipeleke huduma hizo kule kwenye kata ambako tumekwisha gawa namba za utambulisho wa taifa au kama zinavyoitwa namba za NIDA ili wananchi waweze kuhudumiwa, kwa sababu huenda moja ya changamoto kubwa vile vile ni kwamba wananchi wanashindwa kutoka katika maeneo wanayoishi na kusafiri umbali mrefu kwenda kusajili namba katika vituo ambavyo vimewekwa.
Sasa ni miujiza gani mnatumia kuepuka lawama kushindwa kusajili line za simu kuelekea ukingoni katika kusajili kwa alama za vidole, zoezi likifikia ukingoni?
Kimsingi hatuwezi kusema kwamba kuna lawama, na kama ukiangalia kwa muktadha au kwa hali halisi ambayo nimekueleza, ukiangalia namba ziko za kutosha, lakini bado hazijatumika na usajili unaendelea kufanyika, hamasa inaendelea kutolewa. Kwa hiyo kikubwa ni wasii tu wananchi ambao hawajajisajili waende kwenye vituo vyetu kuweza kusajiliwa, na huduma tumezisogeza mpaka kwenye ngazi ya kata na vijiji, na namba hizi tumeshazigawa mpaka kwenye vijiji ukiacha kata ambako tunafanya usajili. Kwa hiyo ni wasii tuendelee, tunaendelea kufanya uhamasishaji kwamba wananchi waje ili tuweze kuwahudumia na kuwapa namba za utambulisho wa taifa. Na nisisitize kwamba namba ya kitambulisho inatosha kufanya usajili wa laini ya simu kwa kutumia alama za vidole. Si lazima uwe na kitambulisho kwa maana ya kadi.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana. Juliet Robert, upate fursa kuendelea na taarifa yetu ya habari Super Brand ya ITV.